Mwana Hasbilioni Alikiba baada ya kufika Kariakoo na kuingia kwenye suala zima la uokoaji wa ndugu zetu ambao wamenasa kwenye kifusi katika jengo lililoporomoka Kariakoo. Amezungumza na Watanzania juu ya juhudi zile ambazo zinaendelea kufanyika na kile alichojionea yeye mwenyewe kwa macho yake wakati anaendelea kupambana na wengine ambao wanaendelea kuzipambania nafsi za wale ambao wamekwama kwenye kifusi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa nafasi yangu mimi nimepata nafasi ya kuweza kufika katika eneo la tukio. Kiukweli kazi inayoendelea hapa ni kubwa sana na kuna vitu vya kusikitisha, lakini pia vile vile kuna vitu vya kuwapongeza watu kwa kazi kubwa ambao wanaifanya. Kupongeza serikali imeleta wataalamu wa kufanya hili jambo. Wananchi of course wameumizwa, kila mtu ameshikwa na hili jambo, lakini sio jambo la kukurupuka la kusema labda la kutumia nguvu. Inahitaji utaalamu, kwa sababu kama hatuna elimu ya uokoaji kwa hili jengo jinsi lilivyokaa, tutaumiza wengine, kwa sababu kuna raia wengine wako chini na wanawasiliana na waokoaji. Bahati nzuri serikali imeweza kuprovide hivyo vitu kama gesi, wana uwezo wa kupumua sasa hivi, maji, glucose iweze kuwatia nguvu. Hicho ni kitu ambacho nimeweza kushuhudia mimi mwenyewe na nimeingia chini, nimeona jengo lilivyoshuka. Kwa kweli sio jambo la kulifanyia mzaha tena kwenye mitandao kama inavyoongeleka. Kuna watu wanaongea taarifa tofauti tofauti. Hapa kuna uangalizi mkubwa sana, usalama mkubwa upo sana hapo, umewekwa hapo, watu wasifanye vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu hata ufikaji wangu tu mimi hapa ni process. Kwa hivyo wanaelewa kitu gani wanafanya, na jeshi la wananchi, jeshi la polisi, wote wapo hapa. Kwa kweli nawapongeza sana serikali kwa kazi kubwa wanaoifanya, na hao waokoaji hawajalala. Mimi mwenyewe wameniofa kahawa hapa, lakini kwa kweli kazi inayofanyika ni kubwa, watu wasilale na endelee kufanya kazi. Poleni sana wafiwa ambao wameondokewa na ndugu zenu. Sisi pia ni ndugu zetu, familia, ndugu na jamaa, na pia vile vile tunawatakia majeruhi wote waweze kupona kwa haraka, warudi katika majukumu yao. Hili jambo ni la kitaifa, sio jambo la mzaha. Tuache maneno mengi mitandaoni, tuombee dua. Ni hayo tu.
Ndugu wananchi, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam. Kufuatia tukio hilo, nimekuwa nikipata taarifa za mara kwa mara kutoka kwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo wa zoezi la uokoaji na ninaendelea kufuatilia zoezi hilo kwa karibu zaidi. Hadi saa 4 asubuhi leo, jumla ya watu 84 waliokolewa na kufikishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kati ya hao, majeruhi 26 bado wanaendelea na matibabu. Pamoja na hao, kwa huzuni kubwa tumewapoteza wenzetu 13 katika tukio hilo. Serikali itabeba gharama za matibabu kwa wote waliojeruhiwa na kuhakikisha waliofariki wanastiriwa ipasavyo. Nitoe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na tukio hili. Niwaombe Watanzania wote tuwaweke kwenye maombi wote walioathirika na tukio hili na tuwaombee pumziko la amani wenzetu waliotangulia mbele za haki. Serikali itaendelea kutoa taarifa zaidi kuhusu zoezi la uokozi hadi hapo zoezi hili litakapokamilika. Hadi sasa sababu za kitaalamu za jengo hilo kuporomoka bado hazijachunguzwa na kubainishwa, kwani kipaumbele chetu kwanza kilikuwa ni kuwaokoa wenzetu waliokuwa ndani ya jengo hilo.
Navipongeza na kuvishukuru vyombo vyote vya usalama ambavyo vinaendelea na zoezi hili la uokoaji wa ndugu zetu waliokumbwa na kadhia hii. Vile vile ninashukuru mashirika binafsi na wananchi wote waliojitolea na waliojitoa na waliotoa ushirikiano katika zoezi hilo. Ninawashukuru pia madaktari wanaoendelea kuwahudumia majeruhi. Nampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na timu zao kwa kusimamia kazi kubwa iliyofanyika ya uokozi. Ndugu wananchi, nimesema kuwa kipaumbele chetu kilikuwa ni kuokoa wananchi wenzetu kwanza. Baada ya zoezi hili kukamilika, namtaka Waziri Mkuu aongoze timu ya wakaguzi majengo waendelee na zoezi la kukagua eneo lote la Kariakoo na tupate taarifa kamili ya hali ya majengo ya Kariakoo ilivyo. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi nalo lipate taarifa kamili kwa mmiliki wa jengo lililoporomoka jinsi ya ujenzi ulivyokuwa ukifanyika. Ndugu wananchi, serikali inahakikisha ushirikiano wake kuanzia mwanzo wa zoezi hili hadi mwisho, na kwamba taarifa za uchunguzi zitakapopatikana, basi taarifa hizi zitawekwa wazi kwa wananchi wote na hatua zitakazochukuliwa na serikali zitaelezwa kwa kina. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.